Zote ni matendo. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua.
Basupa, upendo wako ulikuwa kama kutu kwangu. Kwa mara ya kwanza nilipokuwa nawe katika maisha yangu, nilijihisi kama nipo mawinguni, na kwa mara ya kwanza unanipa penzi lako, nilijihisi mtu wa tofauti katika maisha yangu. Nilikupenda, nilikuthamini na nilijua wewe kama ni mwanaume wa maisha yangu, na nikajipa imani kuwa wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Kumbe wewe ni paka ambaye kila bakuli wewe unalionja.
Tausi, sio hivyo bwana, usiseme hivyo.
Sio hivyo nini? Sijuzi tu hapo umetoka kufumaniwa na mke wa kakako. Haya, tuseme wenyewe tuwaache. Hamna shida. Mimi mwenyewe kwa masikio yangu na kwa macho yangu nishuhudie ukiwa na shemeji yako katika chumba chake.
Unajua ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Ila sijui analazimisha.
Sitaki tena niendelee kuona ujinga wowote ndani ya nyumba yangu. Endapo jambo lolote likijirudia au kutokea, nitakuja kuonekana mbaya na kupata kesi. Kwa hiyo baba, ongea na mwanao Basupa, hawezi kuishi ndani ya nyumba yangu. Kwa heshima, ni heri tu akaondoka. Sitaki lawama yoyote baba.
Tayari nishanasa kwenye penzi la Basupa na ninampenda sana. Siko tayari kumpoteza.
Wewe pita. Subiri basi.
Niache.
Pita. Subiri basi. Pita.
Tausi yupo chumba cha Basupa.
Tulia basi.
Basupa.
Tulia. Wewe
Mbona uniachie?
tulia. Tulia. Hebu tulia basi bwana. Hebu tulia basi naye.
Hebu niache. Hebu niache.
Bwana, hebu tulia basi. Funga mlango.
Kesho. Na utaondoka humu ndani. Kahaba mkubwa wewe.
Hivi wewe, haujui kama mume wako amelala humu ndani? Au unapiga hizo kelele unataka kumfaidisha nani? Akiamka je? Unapiga kelele unamfaidisha nani?
Na ninakwambiaje? Ngoja kukuche.
Hicho unachokifanya utakuja kujutia. Walai vile utakuja kujutia.
Ulikuwa hujui eh? Na nakwambia na bado. Ah, muhimu umepamia. Unajifanyia mtoto wa mjini wewe. Yaani umebaki fusa kwenye gereji ya bajaji. Hayawani mkubwa wewe.
Wewe mwanamke wewe, hebu nisikilize basi. Eh? Hebu jifikirie, jitambue hata kidogo. Lile hatujamaliza, hatujajua hata hitimisho lake. Ah, unaweza kuleta na hili. Mume wako ameamka hapo. Ametukuta hapa. Hebu fikiri kabla ya kutenda basi. Ah, najuta. Najuta kufahamu.
Hivi wewe ulikuwa hujui eh? Nia njema ni tabibu, ila mbaya uharibu. Si umetaka tuishi hivi eh? Hivi wewe unataka kuniunganisha mimi na dada wa kazi? Una akili chako kweli? Eh? Mimi nakwambiaje? Ili umelitaka wewe mwenyewe. Yaani huwezi kufananisha mimi na yaani huwezi kutembea na mimi afu kutembea na dadangu wa kazi. Hivi una akili timamu kweli kwenye kichwa chako wewe? Eh? Au kuna kuchekea chekea?
Najuta kufahamu. Najuta hata kufanya haya yote.
Ah, ulikuwa hujui eh? Mimi najua kupenda tu kuacha siwezi. Imekula kwako. Hayawani mmoja wewe.
Tausi, ulifuata nini chumbani kwa Basupa?
Nilienda kumkanya juu ya tabia aliyoifanya kwako.
Kumkanya? Toka lini umeanza kufanya mambo hayo? Eh? Sikia, sikukuchukua kwa sababu ya kuingilia mambo ya familia yangu. Nilikuchukua ili uje unisaidie kazi na nani, na sio masuala yangu ya kifamilia, sawa? Kwa hiyo usithubutu kufanya tena hivyo. Alafu
Hivi unachokifanya unafikiria nini?
Nafikiria nini? Unayoyafanya leo unategemea kitu gani?
Warda, mimi na wewe mahusiano yetu yalishaisha tangu kile kikao kilipomalizika. Sasa hivi wewe ni shemeji yangu tu. Kwa hiyo mahusiano yangu imehamishia kwa Tausi.
Mm.
Ehe, yeye ndo anastahili.
Na hii mimba
Si ya kaka?
ya kaka eh? Toka mwanzo nimekwambia hii mimba ni ya kwako. Ukadhania utani. Narudia tena, hii mimba ni ya kwako. Sasa endelea kujizima data. Mpuuzi mkubwa wewe.
Hii mimba ni ya kaka. Una akili kichwani kwako wewe kweli? Eh? Sasa nakwambiaje? Kama utaendelea na tabia zako za kipuuzi, mtaa mzima huu utatangaza tabia zako. Sasa nina mambo haya mawili ya kuchagua: kulea huu ujauzito au kubaki na hicho kikaragosi chako. Hayawani mkubwa wewe.
Unajisikiaje kutembea na mwanaume ambaye hajatulia? Unajisikia amani sana kubadilishwa badilishwa kama nguo? Unaona raha kutembea na mwanaume ana danki danki na nyie? Furaha iko wapi sasa? Mapenzi yako wapi? Alafu ngoja nikwambie kitu. Usije ukahisi kwamba haya yote yanayoendelea humu ndani mimi siyaoni. Na usije ukadhani kwamba siyasikii. Yote nayasikia na nayaona pia. Ila nimeamua kukaa kimya. Na sio kwamba siwezi kufanya maamuzi. Huo uwezo nao. Kwa sababu mimi ndo final say. Lakini nimeamua kukaa kimya. Ipo siku nitakwambia kwa nini nimeamua kukaa kimya. Wewe ni wife material. Wewe ni mwanamke wa kipekee ambaye una deserve kuwa na mwanaume. Mwanaume mmoja. Na sio kama hivyo. Unaenda kukudanki. Haya, umeshaona sasa ndio tunajua. Unajisikiaje sasa? Wewe unatakiwa mtu akukee na kuhema, tulie ndani na sio unahangaika na vijana kama hivyo. Watakutumia kukuacha. Wewe wakutumia na kuachwa. Ona sasa mapenzi yanakuumiza, yanakutesa kama hivyo. Kwa nini ujipe shida za design? Wewe sio wa hivyo Tausi. Hautambui thamani yako. Usipoitambua thamani yako wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kuitambua kwa ajili yako.
Mwanangu Tausi, mimi sikupenda kabisa urudi katika hiyo kazi, ila kwa sababu bosi wako amenihakikishia kwamba ilo tatizo halitojirudia tena, ndio maana nimeweza kupata moyo wa kuweza kukuruhusu urudi katika hiyo kazi. Ila mwanangu, nimekufunza kuwa mwema, mwadilifu na nidhamu pia. Najua mwanangu, nimekufundisha katika maadili yaliyokuwa mema. Ni msikivu, ni mwerevu na pia ni mtiifu. Na kuomba mwanangu, yale yote yaliyotokea, na kuomba uyasamehe na uyafute kabisa. Sawa mama?
Sawa mama. Mimi nashukuru pia kwa kuniruhusu kwenda kuendelea na kazi.
Lakini da, ana bahati mbaya. Yaani kwa upande wa mke sasa ndo hajapata. Yaani mke ni mkorofi, hana nidhamu hata tu. Yaani hana maadili ya kike kiufupi. Kwa hiyo muda mwingi yule mtoto wa watu anakuwa katika hali ya mawazo sana. Anakuwa na msongo wa mawazo. Hivyo basi ni kuombe, ukimwona yuko katika hali ngumu ya mawazo, usisite Kuweza kumshauri, angalau kumfariji na kumsaidia kwa lile linalowezekana. Umenielewa mwanangu?
Sawa mama yangu. Mimi nashukuru kwa kunipa usia wako na imani nitaufuatisha kama ambavyo unavyotaka. Sitakuangusha mama yangu.
Najua utaniangusha na kuamini mwanangu.
Wewe ni mwanga katika maisha yangu. Tangu ulipokuja kwenye maisha yangu, sijawahi kujutia kuwa na wewe. Na kila nikikuangalia na kuona jinsi ulivyokuwa umenipagawisha, ndevu zako, ulivyokuwa mrefu, na ndio maana kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kukupenda na nakuhitaji zaidi katika maisha yangu.
Tausi, nipo kwa ajili yako mama, sawa? Muda wowote utakaonihitaji nitakuwepo kwa ajili yako, sawa?
Mara kumi ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini, huko nyuma mnafanya mapenzi, mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikienda kazini, huko nyuma mnafanya mapenzi. Oh.